Wapendwa katika Bwana, heri ya Krismasi. Sikukuu ya Krismasi ni sikukuu kubwa kwetu sisi Wakristo, siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwokozi ameujia ulimwengu, hivyo tunakusanyika katika makanisa, katika majumba yetu na maeneo mbalimbali kumshukuru Mungu kwa tendo hili kubwa la kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje ulimwenguni kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Nabii Isaya ni miongoni mwa manabii wa Agano la Kale waliotabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa pamoja na wakina Zekaria na manabii wengine wengi. Katika kitabu chake Nabii Isaya mlango wa 9 mstari wa 2 anatabiri jambo hili akionyesha kwamba nuru itaingia katika ulimwengu huu ikiletwa na Yesu Kristo. Na anasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Isaya analeta ujumbe huu katika ulimwengu uliojaa giza, kwamba kwa kuja kwa mkombozi Yesu Kristo sasa giza litatoweka. Mimi nawatakia neema hiyo katika Krismasi ya mwaka huu, kuondoa giza katika ulimwengu huu, giza linalotanda katika maeneo mengi. Nuru inayokuja katika ulimwengu huu iondoe giza. Tumesikia habari mbalimbali ambazo ni dalili za giza katika ulimwengu huu. Giza la dhambi za kupindukia ambazo zinatendwa na watu katika nyakati hizi. Yesu anakuja kuondoa giza hilo. Giza la imani za ushirikina. Tumesikia mauaji ya vikongwe mahali pengi. Mahali pengine tumesikia habari ya vikongwe wakichapwa viboko kwa sababu tu macho yao ni mekundu, wakihusishwa na imani za ushirikina. Hilo ni giza ambalo Yesu Kristo anayezaliwa anakuja kuondoa giza hili. Giza la ukatili wa kijinsia. Wapo mabinti wengi wanapita katika nyakati ngumu na watoto. Kuna ukatili mwingi unaoendelea ulimwenguni. Yesu Kristo anakuja kuondoa giza. Giza la mwenendo mbaya wa vijana katika nyakati hizi linatanda katika ulimwengu. Yesu Kristo anakuja kuondoa giza na kuleta nuru kuu. Naleta wito kwetu sote tunapoisherehekea Krismasi hii, tuipokee nuru hii inayotoka kwa Mungu mwenyewe, iondoe giza hilo linalotanda katika ulimwengu huu. Tunaona hata giza la mafundisho potofu nyakati hizi ambayo yameleta uvivu kwa vijana wengi kutokufanya kazi kwa kutegemea tu kwamba akiwa ameshika maji, akishika chumvi, akishika kitambaa chenye upako, basi anaweza kupata utajiri na kuondokana na umaskini bila kufanya kazi. Hili ni giza ambalo linatanda katika nyakati hizi. Tunapaswa kukemea mambo haya na Yesu Kristo alete hiyo nuru ya kweli. Na nuru hiyo inapotujia itatuhamasisha hata sisi sote kufanya yale yaliyo mema yampendezayo Mungu, ikiwa ni kutunza uumbaji kwa kupanda miti, kwa kutokuharibu mazingira ovyo. Tunapongeza serikali yetu kwa kuendelea kupiga marufuku matumizi mabaya ya mifuko ya plastiki ambayo imeleta uharibifu katika mataifa mbalimbali na ulimwengu huu. Tunapenda kuendelea kusisitiza kutii jambo hili kubwa la kutunza mazingira kwa kutokutumia mifuko ya plastiki. Yesu Kristo ameleta nuru katika ulimwengu huu, na tukifuata nuru hii tutaona manufaa makubwa na mafanikio makubwa katika taifa, maana sasa giza limeondoka.
Tutakuwa na jamii ambayo inaishi katika kutumaini, kumtegemea Mungu. Maasi na maovu na mauaji yataisha katika ulimwengu huu. Giza litaondoka. Nawatakia baraka za Mungu katika Krismasi hii, na zaidi sana neema yake iendelee kuwa nasi tunapoingia hata katika mwaka mpya wa 2023. Tuingie kama watu wapya walioshinda giza na kuipokea nuru kuu ambayo Mungu anaileta katika ulimwengu huu. Sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki tunampongeza pia mkuu wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo, kwa kuja na wazo hili la kuwa na katiba ya umoja wa kanisa, katiba ambayo inatuunganisha sisi katika umoja wetu katika Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Ni matumaini yetu kwa kupitia katiba hii ambayo inaandaliwa kwa kupitia kamati mbalimbali zilizoundwa, tunatumaini kwamba itaendelea kuleta umoja kamili katika kanisa, umoja ambao unaweka nguvu ya pamoja katika kanisa. Ni matumaini yetu kwamba mchakato huu utaendelea kuleta manufaa mazuri mpaka tutakapopata katiba ile, na itakapotumika katika kanisa zima itaendelea kuimarisha umoja wetu, lakini kujenga ile nguvu ambayo ni umoja. Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu huu, anapoondoa giza, analeta nguvu ya umoja, na hili ndilo alilotuombea kwamba wote wawe na umoja katika ulimwengu huu. Na Bwana atubariki sisi sote. Amini.